Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
New day, blessing day, exclusive kupitia Rick Media. Niko na RIDER KING of Sound. Ni aje mzee?
Shwari shwari.
Kama kaa.
Kama ka.
Pengine kuna baadhi ya watu wamekuwa hawamfahamu mshikaji, wamekuwa akiona tu gari zikiwa zimepimpiwa, wanaambiwa tu kwamba aliyepimpi gari ni RIDER KING of Sound, mtaalamu wa kufunga sound hapa mjini. So far, jina lako halisi ni nani kwanza?
Jina langu halisi naitwa Ismail Mbwana.
Ismail Mbwana.
Yeah.
Ismail Mbwana, umezaliwa wapi? Umesomea wapi?
Bana, mimi nimezaliwa Mwanza lakini nimesomea Dar ya na Mwanza kidogo, yani Changanyikeni kidogo.
Ilikuwa mwaka gani? Yaani mwaka gani umetoka Mwanza umekuja huku mjini?
Kwa sababu nakwambia Changanyikeni nilikuwa ninakuja naondoka nakaa Mwanza narudi huku. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka tofauti tofauti, nakuwa niko Dar, miaka mingine nakuwa niko Mwanza.
Okay, RIDER KING of Sound imekuwa ni jina kubwa sana, lakini watu sura wamekuwa waifahamu. Lakini sasa hivi kutokana na hizi trend ambazo zinazoendelea imebidi waanze watu kutafuta kujua sura ya RIDER KING of Sound. So far biashara hii ya ufungaji wa sound ulianza mwaka gani?
Biashara ya ufungaji wa saundi nakumbuka kama 2014, 2014.
2014 ni muda mrefu sana, mpaka sasa hivi almost ni kama miaka 5 hivi. Yes, miaka 5. Idea ya biashara hii ya sound za magari ilikujaje vipi? Ilikuja vipi au ulienda kusomea hii kitu?
Ya, ni mwanzoni nilikuwa sijasomea, lakini nilikuwa mtundu sana, alafu ni mtu ambaye nilikuwa napenda magari mpaka sasa hivi, yani mimi napenda magari sana. Na nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikahitaji kufungua sound, kufungua ofisi kama hii ya kufunga sound. La nikafungua, lakini nikawa bado sijasomea. Lakini nikaendaenda hivyo nikaona kuna umuhimu wa kwenda kusomea. Basi nikaenda kusoma NIT pale mambo ya umeme, nikamaliza, ndo nikaja nikafungua official kabisa office.
Of course biashara zinakuwaga zina changamoto nyingi sana. Changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukasema bana, da, mbona kama nataka kukata tamaa hivi ya biashara hii?
Changamoto ni nyingi sana tena kwa upande wa biashara yangu hii, na wapinzani wengi, alafu changamoto ni nyingi sana kila kona ni Dar es Salaam, ukipita unakutana na watu wanafanya hizi kazi kama ninayofanya mimi. Yeah, kwa changamoto kama hizo ili kuja kuwapiku wote ambao wanafanya kazi, kwa ni bonge ya changamoto mpaka sasa hivi nipo hapa, nimepitia mambo mengi sana.
Ulishai kukutana na kisanga cha kupigwa ndumba ni biashara yako isiende?
Mimi namtegemea Mungu tu, kama ukipiga numba basi mimi namtegemea Mungu.
Noma sana. RIDER KING of Sound, umefanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa wengi sana, umefunga gari zao sound kubwa sana. So far changamoto za kufanya kazi na wasanii ziko vipi yani?
Changamoto mimi naona hamna changamoto, ila nafurahi kufanya kazi na wasanii na watu mbalimbali, kwa sababu kazi zangu ambazo ninazofanya ni nzuri. Kwa hiyo yani kupata changamoto inakuwa ni nadra sana.
Umefanya kazi pia na Harmonize, umemfungia gari yake. So far alipokuvutia waya ukaona Harmonize tena ilikuwaje situation ya?
Nimeshazoea kwa sababu ni wasanii wengi ambao nawafungia, sio wa kwanza Harmonize, ni wengi ambao nishawafungia sana. Kwa hiyo unakuta ile hali naizoea.
Wasanii wangapi WASAFI wamekuja kufanya kazi hapa?
Kama wote.
Kama wote?
Sio kama wote, wote.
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 Hawajawahi kufikiria pengine labda tuingie ubia nao nini, gari zao niwe nazipiga kazi, nazipiga nini sound hapa hivi?
Ya, ndio tulikuwa na mpango huo. Ya, ndio nilikuwa na subiria management ya kule niweze kuzungumza nao ya kuhusu hilo hapo. Ya, kwa sababu kampuni ile ni kubwa na inaendelea kukua. Ya, kwa hiyo ikikua na magari na itakuwa mengi.
Okay, RIDER KING of Sound sasa hivi limekuwa ni jina kubwa zaidi kutokana na hizi trend ambazo zinazoendelea town. Of course, kuna clip ambazo zinatembea unafanya magic ile chapu 10,000 ulikata afu ukaja ukaiunga. So far hii imekaje kiupande wako? Kwanza ni umerithishwa ama ni kitu tu ambacho kimekuja?
Yeah, actually tofauti na ufungaji wa sound, na kipaji hicho cha kufanya magic ambacho nililisi kutoka kwa babu yangu.
Kwa Yani babu yako alikurithisha, ilikuwa ni mwaka gani yani?
Zamani sana nilikuwa mdogo na sio kama alinilisisha, mimi nilikuwa napenda jinsi anavyofanya na mimi nikawa namfuatilia naiga mpaka na mimi ikawa hivi.
So hakuna kitu kingine ambacho kinahusika hapa zaidi tu ya kalma ambayo Mungu amekupa, hiyo ambayo umerithi kutoka kwa babu yako
Ya, hakuna kitu kingine hicho hicho.
kabisa.
Hamna.
Maana kuna baadhi ya watu huko wanahusisha na uchawi, huyu sio bure yani, itakuwa kuna kitu ambacho kiko kingine nyuma ya pazia huko anatuficha.
Hapana.
Unaweza ukatuoneshea hapo mfano
Mfano wa
wa magic yo, kitu chochote tu yani hapo.
magic yote. Sawa. Apate kalamu.
Kalamu
Mfano kama hii. Hii ni karatasi. Sawa. Alafu hii ni noti ya Kitanzania, si ndio? Naiweka hivi, si ndio? Naweka karatasi, alafu hela naiweka katikati, si ndio? Sawa. Alafu nakunja namna hiyo. Nataka niingize hii kalamu katikati ya hii pesa. Sawa, katikati. Alafu pesa haitoboki, alafu karatasi inatoboka. Wakati ukiangalia karatasi liko wapi?
chini.
Liko chini, si ndio? Haya. Kama unavyoona karatasi liko chini, si ndio?
Yes.
Ukifunua karatasi la kwanza ndo hili, si ndio?
Yes.
Ndio, inaonekana karatasi la kwanza ndo hili, si ndio? Alafu hela ndo hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia hela imepita wapi?
Ela ipo juu.
Imepita ya pesa.
Kalamu hiyo pita katikati.
Karatasi la kwanza hili, halafu hili, ndio?
Ya pili pesa.
Alafu ukiangalia kalamu imepita wapi?
Pita katikati.
Katikati ya pesa, si ndio? Sawa. Natoboa, si ndio? Natoboa. Natoboa. Natoboa, imetoboka.
Yes. Imetoboka eh.
Imetoboka.
Yes.
Unaona imetoboka? Ndio. Lakini ukiangalia huku karatasi,
Iko.
sawa. Kalamu imepita wapi?
Imepita katikati.
Katikati ya pesa, si ndio? Wote mnaona, si ndio? Natoa kalamu yangu, sawa? Natoa. Natoa. Alafu kija karatasi imechanika, haijachanika?
Imechanika.
Okay. Kuja pesa.
Hey, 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 hey. Ni hatari sana. Hemu jaribu kuangalia karatasi imetoboka hii. Lakini pesa kama hapo ambapo amekuonesha pesa ni nzima kabisa, haina hata tundu. Jaribu kwa hemu hiyo pesa. Tazama, tazama. Shilingi 10,000 iko nzima vile vile. Na hii kalamu alipitisha hapa katikati kwenye hii karatasi na pesa, lakini karatasi ilikuwa chini na pesa ilikuwa katikati ambapo ni juu, ambapo ilikuwa ni juu.
Ilipaswa na yenyewe itoboke hapa.
Yes, na ambayo ilitakiwa itoboke hapo, lakini karatasi imetoboka, pesa haijatoboka. So ni kitu kikubwa sana, ni karma ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, ambapo babu yake alikuwa nayo akamrithisha, lakini imetoka kwa Mwenyezi Mungu. East African Got Talent hii hapa inakuja, umejipangaje?
Mimi sijajipanga, nasubiria tu hiyo milioni 120 tuongeze vitu hapo.
Tuongeze mtaji. Noma sana bana, nawe kama uko kitaa, uko sehemu yoyote ile una kipaji, East African Got Talent hapo inakuja, go and show your talent. Huenda milioni 120 ikawa yako pia, lakini ujipange kumkalisha RIDER King of Sound, sio kitu kidogo, you see hivyo. Yes, ujipange sana. So far kuna kitu gani sasa hivi ambacho umekiandaa kuelekea hiyo East African Got Talent?
Kama
Yani vitu gani ambavyo umeviandaa au hivyo viko nyuma ya pazia?
viko nyuma pazia na ni vingi sana, kwa sababu tukivitoa hapa watu watakuwa wameviona, inatakiwa iwe surprise pale.
Na hujafikiria kumrithisha na wewe mtu mwingine, maybe mtoto wako, mshikaji, ndugu, nani, hicho kitu?
Sio yani sio lazima kumlisisha mtu, anaangalia tu anajua jinsi ninavyofanya, umeona? Kwa kuna watu ambao wanapenda vile na najaribu kuwafundisha fundisha baadhi ya vitu. No.
RIDER King of Sound umebobea kwenye sound tu, na sasa hivi hii Mazingaombo nasema hii ulikuwa hauifanyi. Sasa hivi umeamua kuiendeleza ama ndo unafanya tu kwa muda hivyo afu then unapotezea?
Ya, na nimeamua kuiendeleza kwa sababu ukiangalia wenzetu nje kule, ya wanafanya hivi vitu na vinawaingizia pesa. Lakini kwa Tanzania huku ilikuwa bado, lakini ndo tunasubiria hii ambayo inaanzishwa sasa hivi. Nafikiri kama itakuwa vizuri tutaendelea kufanya magic.
Asante sana. Una nini cha kuambia kupitia Rick Media?
Mimi sina cha kukwambia, wasubirie tu hiyo milioni 120 na kuja kwa Rider.
Ciao.